Rafiki wa kudumu. Wewe unavokaa Yanga ujue tukikuona ufai, tukiona vipi kwa heri. Si kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
Okay.
Kwa bwana anaonekana kwamba huyu sie bwana.
Aumo.
Mmemsifia sana.
Sio kocha, sio kiongozi, sio mwanachama, sio nani.
Ndio.
Yaani ukizingua tu babu tuache.
Kwa kocha kashazingua tayari.
Kocha bado.
Bado.
Kocha bado. Ukifika wakati wa kocha kuondoka, mimi nitakwambia mwalimu anaondoka.
Sasa hizi bado.
Mimi nataka nikuambie, mimi nakwambia nisikilize shehe wangu. Na wewe baadaye utakuja kukubali na hii clip iweke. Mwalimu wa Yanga hajaondoka. Ukitaka kujua mwalimu wa Yanga kaondoka hajaondoka, subiri Jumatatu. Jumatatu timu inaingia kambini. Sababu sasa hivi kila mtu kapewa likizo, kila mtu kasafiri kaenda kwao. Shida yenu nyinyi waandishi hamuulizi vipi?
Begi kubwa lile bwana.
Nyinyi mnasema tu mtu kaondoka, mwalimu kaenda likizo shehe wangu.
Begi kubwa mwamba lile, sio mchezo.
Hakuna begi kubwa, mwalimu kabeba begi dogo. Tunashangaa mnasema begi kubwa, begi kubwa gani? Mwalimu Mfozi kaenda zake mapumziko.
Picha zimevuja bwana mwamba.
Hakuna picha ilovuja.
Nasoro.
Muda wa Folz ukifika, Susho ataondoka. Kwa sababu gani? Mwalimu yoyote kaajiriwa kusudi afukuzwe.
Naona mashabiki wa Yanga mtandaoni wanashangilia sana na hata wale wa nje baada ya kusikia tetesi hizi.
Hakuna shabiki wa mtandaoni anashangilia.
Ameshangilia bwana, unaona huyu kocha sio timu inachezeshwa butubutu.
Kama nani? Si nitajie mashabiki wa Yanga tunajulikana kama nani alikuwa anashangilia?
Wengi kwenye comment nikianza kukusomea majina hapa atakuwa mengi.
Hakuna. Labda nikwambie Folz bado yupo sana. Na nadhani kula anaenda kupiga. Kula anapiga.
Do.
Hii mimi nakwambia official kabisa. Utakuja kuniambia Folz yupo.
Mna.
Sisi hapa uzuri wake. Mimi hapa uzuri wake. Kama akaondoka, mimi nakwambia kabisa Folz hayupo.
Kwa bado mnamvumilia.
Bado yupo.
Bado mnamvumilia.
Hivyo labda nikuulize, sisi tunaenda kumfukuza Folz kwa kosa gani?
Ndio. Mpira ulizishi. Watu wanasema performance ya uwanjani, wanacheza butubutu afu timu kubwa.
Butubutu inacheza butubutu.
Cheza butubutu.
Folz kaajiriwa Yanga, Yanga apige pasi au Yanga washinde wachukue vikombe?
Lakini yote yote yanalinganisha kwa sababu mlishaye kumfukuza coach.
Mkataba wa Folz, mkataba wa Folz ndani ya Yanga hachukue vikombe na kushinda au apige pasi? Jibu moja tu, ashinde au apige pasi. Nimekuuliza swali moja tu. Mkataba wa Folz ndani ya Yanga Afrika kupiga pasi au timu ishinde?
Vyote kwa pamoja kwa sababu
Haiwezi kwa vyote. Mkataba wa Folz una sehemu moja tu. Yanga wanahitaji Folz, wamekuja Yanga wamemuonesha vikombe vyao.
Ndio.
Babu, umeona timu imechukua vikombe hivi. Timu mwaka jana imefungwa mechi hizi mbili ligi kuu. Si ushaelewa?
Ndio.
Ndio mkataba alioonyeshwa Folz. Timu mwaka jana imefungwa mechi hizi mbili ligi kuu. Na timu imechukua vikombe hivi hapa. Hakuambiwa timu yetu hii hapa inapiga pasi. Hakuna mkataba huo duniani she wangu.
sasa Mzee
Ila mkikaa nani? Chembela usinifananishe na mimi.
Chembela anasema kwamba kocha ni mdogo, hafai kufundisha timu hiyo.
Kocha mdogo.
Kwa umri wake hafai kwa kile kinachoonekana.
Ujue kuna watu wengine mnavyowahoji waangalie wameamka wana hangover au wapo vipi.
Mzee wako huyo.
Si ushaelewa? Nakwambia watu wengine mnaowahoji waangalieni wana hangover au wakoje. Sawa? Kocha tunamzungumzia Folz. Yanga mpaka sasa hivi kacheza mechi 7 za mashindano. Si ushaelewa? Folz kashinda mechi 6, katoa suluhu mechi moja. Hajaruhusu goli lolote. Wewe unaniambia jamii hafai? Hapa tutafute kwa nini? Hii wasiwe hawa sigara kali wanapigishwa shoti wanakubali. Folz mpaka sasa hivi hajapoteza mechi. Na wala hakuna timu yoyote iliyopata hata goli offside.
Lakini mpira ulizishi mwa.
Sawa, issue ya Ibrahim Bacca kwa kile ambacho kimeonekana.
Hiyo Folz tumemaliza tunaenda Baka.
Tushamaliza hiyo. Hiyo swali lishaisha.
Kama Folz tumemaliza tunaenda Baka twende.
Twende kwa Baka sasa kwa namna ambavyo ilivyo. Mechi 5 kafungiwa ndugu yangu. Hili swala mmelipokeaje?
Kwa mimi hapa nimesikitishwa. Nimesikitishwa sio kwa Ibrahim Bacca tu. Kama tunahitaji timu yetu ya taifa, huwezi ukaenda kumfungia mchezaji mechi 5. Mchezaji anaenda kukosa mechi 5. Sawa? Kama sio mpira kipaji, mpira wa mazoezi maana ushaua.
Okay.
Si ushaelewa? Na wao walivyokuwa wanagombea walisema wanakuja kusudi kuunyanyua mpira wetu. Sasa kama unaenda kumfungia mchezaji mechi 5, unaenda kunyanyua, unaenda kuua?
Lakini
Swali lako na kuuliza, Kwa mfano wewe ndio umekuja ndio unagombea urais. Unasema mimi naenda kunyanyua mpira wetu. Unaenda kufungia mchezaji mechi 5, unanyanyua unaua. Mtaogopa kujibu, mtaogopa kufungiwa.
Hapana, tuogope kufungiwa. Kwa kile ambacho kilionekana sasa.
Hapa unaua. Si ushaelewa? Na sio kuua kwenye kufungia tu. Kwenye kuua kupo sehemu nyingi. Mpira wetu unakufa. Sawa? Mpira wetu unakufa. Sasa hivi ligi zote zilivyoanza hakuna sehemu hawamjui MVP, hawamjui kocha bora nani wa msimu, hawaijui timu bora nani. Wewe mpaka sasa unajua ndani kwetu. Ndio maana unaona Simba ikicheza utasikia wanashangilia huo MVP. Yanga ikicheza utasikia Yanga wanashangilia Pacome MVP. Nani anasababisha hili? Shirikisho. Shirikisho wanasababisha hili mpaka leo. Ligi zote zilivyoanza watu washatangaza timu bora nani, kocha bora nani, sawa, MVP nani, si ushaelewa, kipa bora nani. Kwetu sisi hapa naona hela imekata, ndio maana inashindwa kutangazwa. Ilisubiriwa ligi, tusiogope kuongea, tuongee ukweli. Hela imekata. Kwa hiyo ligi imeanza, unaona adhabu, huyu anapigwa milioni 5, huyu anapigwa milioni 3, huyu anapigwa milioni 4. Hela ili wakusanye mapato mwezi wa 12 waende kutangaza.
Kwa ile tukio kwamba lile tukio halikustahili.
Babu, bila kupigwa watu adhabu, lile tukio aliende kufanyika.
Nasema tukio la faulu lile la Baka ilikuwa ni stahili
Pale kufungiwa mechi 2 3, sio 5. Hii kanuni mpya imeanza mwaka huu. Basi hii kanuni mpya kama imeanza mwaka huu, basi iende kwa wachezaji wote, sio kwa Ibrahim Bacca. Sisi mipango tunajua ya JKT kwa sababu Bacca karibu kukusudi asionekane Bacca. Hii sisi tunajua kwa sababu Yanga sasa hivi hachezi mechi yoyote mpaka mwezi wa 11 ligi. Si ushaelewa? Kwa hiyo mpaka mwezi wa 12 Simba anavyoenda kukutana na Yanga, Ibrahim Bacca akose. Babu, sisi tumesoma Cuba tunaelewa. Sababu sikwambie, sisi tumesoma Cuba tumeuelewa huu mchezo. Ila kwa Yanga hilo halina shida. Yaani Yanga sio akosekane Bacca, nicheze mimi, sisi Simba tunamfunga. Nakwambia nikosekane mimi. Ila Simba tunamfunga.
Bwana ukakae nyuma pale kwa
Na azima safi na Simba anafunga. Sio mimi. Kwa Yanga na Simba hata ucheze wewe. She wangu Simba anakufa. Yaani tuchukulie watu wa station wahesabiwe 11. Wavae jezi za Yanga waseme Yanga tu. Simba inakufa.
Kwenye eneo la MVP sasa twende tukazungumza kwa kile ambacho kinaonekana.
Hakuna MVP anakosa kuitwa timu ya taifa she wangu. Labda nikwambie, hakuna MVP anaokosa kuitwa timu yake ya taifa. Hakuna ligi yoyote MVP wa ligi hiyo akakosa kwenda kuitwa timu ya taifa. Sisi tunamzungumzia Pacome Zouzoua anastahili kwa MVP. Nchi ya Ivory Coast. Nchi ya Ivory Coast. Si ushaelewa? Nchi ya Ivory Coast wachezaji wanaocheza Afrika kaitwa Pacome Zouzoua peke yake. Nakwambia tena, kaangalie nchi ya Ivory Coast wachezaji wanaocheza Afrika kaitwa Pacome peke yake Zouzoua. Hakuna yoyote shangazi yoyote aloitwa.
Kwani Nasoro huko unapozurura zurura kuna watu wanamkataa Pacome.
Wapi?
Unapozunguka zunguka
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama 2000 hivi nilokutana nao wote wanakuambia MVP Pacome.
Kwa hiyo hakuna namna ya kuzungumza.
Nani? Anaolipwa MVP. MVP Pacome. Anaolipwa zaidi sasa hivi nchi yetu Faisal Salum. No comment hiyo.
Bwana ushawahi kumkataa Azizi?
Nani? Azizi. Sahihi. MVP wapo design mbili. Yupo mchezaji bora MVP, yupo na anaolipwa zaidi. Anaolipwa zaidi nchi hii sasa hivi hakuna mchezaji yoyote ni Faisal Salum.
Wewe ndio MVP sasa.
Mnavyotaka nyinyi.
Maelezo yako.
Mnavyotaka nyinyi sasa. Kama mnataka nyinyi sawa. Ila kwa mimi ukiniuliza MVP wangu nani? Pacome Zouzoua. Namba za Tanzania zinahesabika, timu ya taifa akaitwa yeye peke yake. Katika Afrika mzima, wachezaji wanaocheza Afrika kaitwa peke yake.
Huyo mtu mnamsema mnamfananisha naye hata kuipwa hajaitwa. Nishaweka sawa na nishamaliza. Nishamaliza. Sikukosea. Sijakosea. Tunawakumbusha mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika anaohitaji kwenda Malawi, kwa sababu gari zipo za kwenda Malawi kama mvua. Gari zipo za kwenda kama mvua, Kama kawaida.
Kama kawaida yenu.
200,000 kwenda na kurudi, 50,000 kwa ajili ya chanjo. Kula, malazi juu yako mwenyewe. Ila kuondokea kama shabiki au mwanachama inabidi kwanza ufanye mawasiliano na klabu. Kila raia anaondoka hapa kwenda Malawi lazima klabu imtambue, kwa sababu tatizo lolote likikutokea njiani klabu ndio itawajibika. Kwa hiyo tunakumbushana mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwenda Malawi 250, 2 kwenda kurudi, 50,000 kwa ajili ya chanjo.